Ametaja. Na pia kuna swala lingine ambalo limeibuka kuhusiana na broad-based government kumtafuta Kalonzo Musyoka ifikapo mwaka 2027. Wewe kama wewe katika chama cha broad-based, muungano wa broad-based, unahisi nini ambacho kitasababisha kutogawanyika kwa mrengo wa upinzani?
Mara nyingi unajua siasa ama wanasiasa wanapenda kueneza tunaweza chuki ama propaganda. Sasa mtu tuseme ka kiongozi leo ataamka ende kwenye televisheni aseme mambo yake. Unajua pia media houselets, tuseme kama ni magazeti, blogs, ama kwenye blogs ukienda maybe kama ni news, utapata kile ambacho wanasema ni tofauti na kile ambacho ilisemwa. Unaona? Sasa sisi kama Broadbase, pale Broadbase kama chama, sisi unajua kama Broadbase kuna ile chama tawala ya UDA, kuna chama ya ODM. Na Kalonzo pia alivyoongea, aliongea tu kama yeye kama kiongozi wa Wiper ambaye yuko pale United Opposition. Lakini ilikuwa tu ni fikra yake, si ati hivyo ndo alikuwa amemaanisha. So unajua baadaye vile alisema hivyo ikakuja kwenye media na media outlets, ikasemekana kuwa Kalonzo anataka akuje maybe ODM i join, imsupport, impatie ile support 2027. Ambapo hiyo haikuwa hivyo. Hii ilikuwa ni propaganda.
Na kwa mawazo yako binafsi, don't you think Kalonzo is the price come 2027?
Hiyo 2027 ikifika tutajua. In politics someone said, wacha nikwambie, siasa siku moja ama masaa ama tu masaa within 24 hours is a long day in politics.
1000, yeah.
Sasa saa hizi tuko 2025, bado hatujafika 2026. Sasa ni mapema sana kusema Kalonzo is the price. Yeah.
Wacha niseme kitu.
DCP naomba right of reply pia.
Wacha niseme kitu kwa what my sister said about alisema kwamba by election ilikuwa litmus test ya 2027. Na mimi nakubaliana naye kabisa. Lakini by election kuwa litmus test ya 2027, Kenyans walioneshwa kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapanga kufanya 2027. Manake walishajua kwamba popularity kwa ground haipo.